Mahakama iruhusu vyombo vya habari viwe vikirusha mienendo ya mahakama ile yenye public interest. Chombo kinachotaka kipewe kibali, kipewe utaratibu, kirushe. Mahakama isipende kuendesha mambo gizani kama tuko mwaka 42. Hii mahakama imeanza mwaka 1920. Hakukuwa na hivyo vitu. Lakini sasa tuko kwenye digital world, tuna electronic evidence, tuna nini? Mahakama ikitaka kuwasiliana siku hizi tuna e-filing, si ndio? Kama tunaamini katika hivyo vitu, kwa nini hatuamini kwamba wananchi wana haki ya kusikiliza na kuona kinachoendelea mahakamani? Hili ni eneo ambalo lazima ningekutana na jaji mkuu kwa mwaka huu, nitamwambia nalo lifanyiwe kazi. Vyombo vya habari vinavyotaka, ili mradi havidai hela, ni kwa gharama zao, kesi zenye public interest viache virushe. Cha kufanya wawekee utaratibu kwamba bwana, unaporusha unarusha hivi, komenti za namna hii sio sawa sawa, labda kuna komenti za namna hii zinaendelea sio nzuri, labda zuieni komenti watu waweze kuaccess tu na kuona, lakini wasikomenti. Yani eleza A I O U zile wanazotakiwa kuzifanya, ili kwa sababu haki kuonekana, yani pamoja na utulivu wa umma na katika nchi, ni watu pale kuona kumbe huyu askari akinipiga hapa naweza nikampeleka akashtakiwa na akafungwa kama nilivyoona siku ile. Ile inaleta amani, yani mtu anaanza kuona kwamba no, why should I, kwa nini nibebe panga? Kwa nini nibebe rungu? Lakini kama mahakama inarudi kwenye zile mahakama za kijima za kujirudi kujifungia vyumbani kwenye kesi ambazo hazina sababu na kesi zenye public interest, kwa sababu tu labda serikali inaogopa au serikali inafikiri haipendi, mahakama itakuwa inaturudisha miaka karne ya 20. Wakati sasa tunakwenda karne ya 20, katikati ya karne ya 22 huku tunaanza kufika katikati ya karne ya 21. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza mfumo mzuri ambao access to justice itakuwa ni pamoja na wanahabari. Kama ni masharti, mahakama itoe kozi hata miezi mitatu, kwamba tutakuwa tunatoa certificate kwa mwanahabari wa kuripoti habari za kimahakama ili ajue namna ya kuenenda, namna ya kuzungumza, namna ya kuripoti. Lakini mwisho wa siku ile itasaidia kuleta utulivu kwa umma. Watu watakuwa wanaanza kuamini kwamba kumbe ni Mwabukusi tu anatoka. Kwa sababu saizi imefika hata wakili wanaofanya briefing saizi nao wanaanza kudhibitiwa. Usifanye briefing, usifanye hivi. Mawakili endeleeni kufanya briefing as long kwamba hazionekani, ili wananchi wajue kesi zenye public interest, na tuwasaidie waandishi wa habari kuliko kuwakwaza, kwamba kama mna uwezo fanyeni hivi, fanyeni hivi, njooni mapema, msiwe mnavuruga wakati mahakama inaanza, wekeni vyombo vyenu vizuri, tunataka utulivu, mnapewa eneo, mnafanya. Hii nchi ni yetu wote. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo mimi ningekutana naye Mheshimiwa Jaji Mkuu ningezungumza. Na lingine ambalo nilizungumza naye tulilifikisha kama TLS na Jaji Mkuu amelifanyia, nimelikumbuka. Swala la kuwa na mahakama za rufani kwenye kanda. Yaani ilikuwa wewe umeshinda kesi yako, mtu anachukua anaenda kupaki faili mahakama ya rufaa miaka mitatu minne, mpaka unapoteza haki. Na utakuta mwananchi mwingine ni maskini. Lakini sasa kwa sasa Jaji Mkuu ameleta utaratibu mpya ambao kutakuwa na majaji wa rufaa katika kwa hiyo ina maana unaweza ukakata leo rufaa mahakama ya wilaya, kesi ikasikilizwa wiki hii, ikaisha wiki ijayo, hujaridhika unakata mahakama kuu, ikasikilizwa kwa hiyo ndani ya mwaka you can reach there, kwa sababu itakuwa close to people. Kwa hiyo ile ni enhancement to justice. Ni moja ya maeneo ambayo kwa kweli ni jambo jema kwa wananchi, kwamba sasa ile kukaa kwamba mtu huyo sajilai jeuri tukapaki, anaweka faili mwaka 22 na kuja kusikilizwa mwaka 28. Wewe umesahau hata kesi yako, ushahidi ulikuwaje? Kila ukiulizwa unabung'aa tu. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo nilisahau lakini ni nzuri.